Wakati tunaendelea na harakati hizi za Urithi Festival kufika kwenye uzinduzi rasmi wa tarehe 1 Septemba pale Dodoma, niko na wana hapa studio design kama kuna jambo linatendeka.
Ya, tumekutana waimbaji mbalimbali na wa muziki tofauti tofauti, lakini tumekutana kwa ajili ya tukio moja tu la kutengeneza wimbo kwa ajili ya hiyo tukio kubwa kabisa la tarehe 1 la urithi pale tarehe 1 Dodoma. Kwa hiyo tumekutana kwa ajili ya hilo na kazi kama unavyoona inaendelea na tunaamini kabisa kuna kitu kikubwa kinaenda kutokea.
Wakaja vijana wakasikilizana, wakasema hello hello Tanzania.
Kitu ambacho binadamu anaweza kukumbuka kwa urahisi ni vitu viwili, ni taswira, maana image. Kuna miji ukitaja watu wanakumbuka taswira, si ndio? Na kuna story. Kwa hiyo nafikiri sasa ni wakati wa sisi katika Urithi Festival kutengeneza taswira na kutengeneza story za kuuza Tanzania, kwa sababu vitu vipo. Mimi sioni kama tuna changamoto ya vitu. Kwa hiyo tueleze hizo story zetu za Wamasai, tueleze fuvu la mtu wa kwanza kwa Oldonyo Lengai, tueleze taswira ya sehemu pekee ambao wanyama wanaishi na binadamu ni pale kwenye bonde la Ufa ambapo Wamasai wanaishi na wanyama. Sasa tutengeneze hiyo story, yani mtu anataka kujua kwamba katika karne hii kuna sehemu ambapo watu wanaishi, wanyama wanaishi na binadamu. Ukiuza hiyo story watu wataelewa.
Katika masuala ya urithi, unajua kuna vitu ambavyo ndio asili yetu kabisa. Mtu ambaye alileta hili wazo abarikiwe sana, kwa sababu tulikuwa hatuna tamasha kubwa sana ambalo linawakumbusha vizazi vya sasa kuhusiana na vitu ambavyo wanapaswa kujivunia. Tukiangalia kwa mfano upande wa vinywaji, kama vitu ambavyo nimezungumza kwenye verse yangu pale, na vinywaji vyetu ambavyo tulivirithi kutoka kwa babu zetu, hata tukiendaga vijijini wakati wa matambiko au sherehe za kinyumbani vinakuwepo, ambavyo tumevikuta na bado vinaendelea kuwepo kama chibuku, ubisi, mbege. Yeah.
Mimi kwa kwetu Tanga tuna mnazi, tuna boha, vitu kama hivyo ambavyo tumeachiwa na babu zetu.
Urithi ni kitu ambacho tunakabidhiwa au ni kitu ambacho inabidi tukiendeleze kutokana na tamaduni ambazo tunazipitia. Wazee wetu, mababu zetu, kuna vitu walikuwa wanavaa, wanakaa kama wanajiziba tu sehemu za nini kutokana na urithi wetu kama sisi wa Afrika. Lakini miaka ilivyozidi kwenda, teknolojia imekuwa kubwa, kuna vitu vikaongezeka, ikabidi na sisi kuna vitu fulani tukabadilika kidogo, tukawa tumechange, lakini still bado sisi ni Waafrika. Kama mimi mfano na brand yangu ya African Boy, na sababu ya kuwa African Boy ni bado nataka kuwa Mwafrika still na brand. Yani mtu anaweza kaona brand imeongezewa vitu fulani ambavyo vinafanana na watu wa sehemu zingine, lakini bado na represent Africa. Ile logo yangu ya African Boy ina Masai hapa. Yule Masai kavalishwa cheni, kavalishwa na hereni. Kama unaona hapa katika ile logo yangu, unaona huyu Masai kavaa cheni, kavaa kama hereni. Japo Wamasai wanavaa hereni, Wamasai wanavaa hereni, wanavaa vidude mikononi, hadi kwenye miguu wanavaa kama vikacha. Siku hizi naona hata wanaume wanavaga kama cheni kwenye miguu. Lakini Wamasai hadi sasa hivi ninavyoongea, waga wanajifunga vitu kwenye miguu. Ni asili yetu ya Kiafrika. Urithi ni kitu chetu ambacho nadhani inatakiwa tukiendeleze siku zote, kutokana na watu ambao wametufanya sisi tuwe hapa, walikithamini, ndio maana wametuachia sisi tukiendeleze. So rais wetu wa nchi anafanya tamasha kubwa ambalo ni la urithi, kuendeleza ile thamani ya ule urithi ambao tumeachiwa. Inafanyika Dodoma tarehe 1 mwezi wa 9. So ningependa wewe uungane na sisi ili tuweze kutetea urithi wetu na tusipoteze asili yetu ya Kiafrika na Kitanzania.
Nchi yangu ni uhai wangu, zawadi ya pekee naijenga. Nchi yangu ni urithi wangu, zawadi ya pekee nitaitunza.